Cha Mapinduzi, nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Chama cha Mapinduzi.
Ndugu wananchi, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kutoka Kisiwandui, lakini kipindi chetu ni maalum cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo hii tutaangazia katika mamlaka ya mapato ZRA kisiwani Pemba. Karibuni sana, na hii ndo Kutoka Kisiwandui.
Chama cha Mapinduzi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Natumai ubuheri wa afya mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Kisiwandui. Nikukaribishe kwa siku nyingine hii ya leo, na kama ambavyo umejuzwa awali, bango lenyewe linajieleza. Tuko hapa kisiwani Pemba kwa ajili ya kushuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kutimiza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuwasogezea huduma karibu zaidi wananchi. Hii ni ofisi ya ZRA mkoa wa Kaskazini kisiwani Pemba ambao iko katika maeneo haya ya Wete. Ofisi hii ni mpya, imefunguliwa ofisi hii katika kukamilisha azma ya serikali ya kuwasogezea huduma zaidi karibu na wananchi. Tutapata nafasi mtazamaji kuyaona mengi kwa siku hii hapa leo katika kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui, kwa yale ambayo amepata nafasi ya kuweza kuzungumzwa katika hafla ya uzinduzi wa shughuli hii ambayo imefanyika hapa kisiwani Pemba. Jina langu naitwa Suleiman Mohamed. Kwanza tumulike shughuli nzima kwa jinsi ambavyo ilivyokwenda na yale ambayo amepata nafasi ya kujiri katika siku hii ya leo.
Chama cha Mapinduzi.
Vijana tupokeni wageni wetu. Haya vijana, kutekeleza ndio wajibu wetu sote. Wageni wetu nyote karibuni.
Vijana tupokeni wageni wetu, haya vijana ndio wajibu wetu sote, wageni wetu nyote karibuni. Vijana tupokeni wageni wetu, haya vijana kutekeleza ndio wajibu wetu sote, wageni wetu nyote karibuni. Oi,
Tulipeni kodi sote Unguja na Pemba pia. Tulipeni kodi sote Unguja na Pemba pia. Risiti za elektroniki vizuri kuzitumia, tupate maendeleo yale yaliyosawia. Pindi tukifanya hivyo nchi itaendelea.
tulipeni kodi sote Unguja na Pemba pia. Tulipeni kodi sote Unguja na Pemba pia. Risiti za elektroniki kuzitumia.
Huduma kubwa zaidi, elimu kwa walipa kodi, yahitajika juhudi, mambo mengi kuelewa. Mkoa wa Kaskazini neema zipokeeni, tumshukuru Manani wanavyotuletea. Haya si bure jamani, yameundwa kwa thamani. Serikali ya Rais Mwinyi ndio hapa tukafikia. Mcheza kwao hutuzwa, Rais Mwinyi twampongeza, kweli nchi kaiweza,
Sasa unakuwa wafanya biashara msidhihaki risiti za elektroniki, wala msione dhiki mteja kumpatia. Wananchi msijezuba mununuapo bidhaa, risiti elektroniki kutoa dai ukishanunua. Mukiendeleza jambo hili mutaisaidia serikali, mapato hayendi mbali, wenyewe tutatumia.
Ha? Jamaa, haya maendeleo yaja tu kama mweso. Hizi kodi tunapolipa tukadai risiti za elektroniki tukapewa vizuri. Haya mashule unayoyaona, masipitali, mabarabara, na sasa hivi kwa jengo uwanja wa ndege patakadua matege makubwa hapa Pemba. Haya yote ni hizi kodi za wananchi, ni hizi kodi zetu.
Basi tamwandikia risiti.
Ha?
Kwa sababu toka tufike kwenye maendeleo ati.
Basi kama ni hivyo, tumashauri na hapa umwahidi mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi wengine kwamba utakuwa balozi, utapita nyumba baada ya nyumba.
Balozi ni mdogo, metakuwa sheha wa kusimamia hii kodi ya ZRA. Tena tuwe sambamba. Tena kuanzia leo nataka hiyo kazi tuianze nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kila kijiji twende tukiambia bila kulipa kodi hakuna maendeleo.
Ha?
Nishafahamu na mie, nishatambulikiwa. Tena kumbukeni hivi sasa huku hapo twende pamoja.
Basi tulipeni kodi, tulipeni kodi, tuijenge nchi vile tuitakavyo.
Kweli.
Asanteni sana.
Haya.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Kwanza, mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ni mkuu wa wilaya ya Micheweni ambaye anamwakilisha waziri wa nchi afisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum. Lakini katika uzinduzi huu tunaye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Mapato Zanzibar, pia tunaye kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar, ndugu Yusuf Juma Mwenda. Lakini ninao makamishna, yupo afisa mdhamini Wizara ya Fedha na Mipango, ndugu Abdul Wahab, naomba usimame wananchi wakuone, pamoja na viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Mimi nimetaka nitambulishe, lakini nitoe moja tu la umuhimu kwa wananchi na walipa kodi wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Tulikuwa muda mrefu tunasumbuka na eneo la kutolea huduma za ofisi ya Mamlaka ya Mapato kwa hapa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mazingira tuliokuwa nayo tuliko tutafanyia kazi yalikuwa hayakidhi viwango, na ilikuwa tunawapa shida walipa kodi wetu, lakini ilikuwa tunawapa shida maafisa wetu ili kutoa zile huduma zinazohitajika kwa nafasi. Leo nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Kaskazini, tumepata jengo zuri La kisasa la kutolea huduma, ambapo nina imani utakapofika katika jengo letu, katika ofisi yetu, basi utaridhika. Utaridhika na mazingira ya ofisi, lakini utaridhika na huduma ambazo zitatolewa katika ofisi yetu. Maafisa wetu wako tayari na wana huduma zote ambazo kwamba unahitaji za kikodi, basi utahudumiwa hapa, tena utahudumiwa ile huduma hasa iliyotukuka. Na waomba wananchi na walipa kodi tutumie ofisi hii ili tuweze kujipatia huduma nzuri, lakini na vile vile kuweza kuichangia serikali yetu ili kutekeleza majukumu ambayo tumeahidi kwamba tutawapatia wananchi. Ndugu mgeni rasmi, nimetakiwa ni watambulishe na kutoa taarifa fupi. Naomba sasa kwa mujibu wa program nikaribishe kamishna mkuu.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Natumai umepata nafasi ya kushuhudia ama kujionea kwa jinsi ambavyo hali ilivyokuwa na baadhi ya viongozi ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzungumza kwa siku hii hapa leo. Ukafika wakati wa kamishna mkuu wa ZRA Zanzibar ambaye naye pia alipata nafasi ya kuzungumza kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi ambaye leo hii alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Micheweni ambaye alikuja kuzungumza kwa niaba ya waziri wa fedha na mipango Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi.
Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha leo kufika hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulitarajia hakuna mvua, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo na sisi na ameamua kutupa baraka, ndio maana leo kuna mvua. Kwa hiyo lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023, special day, tarehe 11 mwezi wa 11 tumekuja hapa kufungua ofisi mpya ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Ufunguzi huu ni mwendelezo wa kusherehekea miaka mitatu ya uongozi mahiri kabisa wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kujenga mfumo wa kodi Zanzibar ambao ni rafiki sana kwa walipa kodi. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutimiza miaka mitatu ya uongozi mahiri. Ofisi ya mkoa wa Kaskazini Pemba ni mpya. Tulikuwa na ofisi ndogo sana ambayo wala ilikuwa haina hata address. Ulikuwa ukimwelekeza mtu hawezi hata kufika. Maana unakata kona, unapinda kushoto, unaenda kulia, unapita chini ndio unafika. Leo tuna ofisi bora ya kisasa kabisa ambayo huhitaji kumleta mtu na bodaboda, mwenyewe anafika tu hapa. Kwa hiyo hongereni sana watu wa Kaskazini Pemba kwa kupata ofisi mpya ambayo itatoa huduma bora kabisa. Hii ofisi itakuwa na huduma zote. Watu watasajiliwa hapa, wataleta ritani zao hapa, watafanya malipo, PBZ iko karibu sana hapa, watapata huduma za mtandao wa kielektroniki wa VFMS, watapata elimu ya kodi hapa. Huduma zote zinazopatikana katika ofisi zote za ZRA Zanzibar zitapatikana hapa, haina tofauti na huduma nyingine. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, umeenda ndani, hii ni world class. World class kwa maana ya The way ilivyojengwa ndani, furniture zilizopo ndani, kuna sehemu mpaka ya mlipa kodi kupewa chai, sehemu zingine hamna vitu kama hivyo. Lengo ni nini? Ni kutoa huduma bora ambayo Mheshimiwa Rais anataka tuitoe kwa walipa kodi wa Pemba. Haina tofauti. Huduma zinazotolewa kwenye ofisi za Unguja ndizo hizo zinazotolewa hapa. Lakini nataka niwahakikishie walipa kodi wa Pemba kwamba moja, sisi tutaendelea kutoa huduma bora, maana huduma sio majengo, huduma ni watumishi. Tunao watumishi mahiri sana wenye uweledi mkubwa na ambao wako tayari kutoa huduma ya kuwasaidia walipa kodi wa Pemba. ZRA oye! Lakini lingine muhimu, kumekuwa na watu wanasema kuna kodi kubwa Pemba. Kuna kodi kubwa au ndogo? Kubwa. Sasa mimi nataka niwape dawa ya kodi ndogo. Mnaijua dawa ya kodi ndogo? Kodi ni kumbukumbu. Watumishi wetu wanapokuja kukukagua ili wakutoze kodi, wanaangalia kumbukumbu zako za mambo mawili. Wanaangalia manunuzi yako, unachouza umenunua wapi, ni kipi na kwa kiasi gani. Hilo ndio la kwanza wanaloangalia. La pili, wanaangalia mauzo yako, ulichokinunua umekiuzaje, umeuza kiasi gani, lini na jumla ni shilingi ngapi. Sasa wengi wenu hatuweki kumbukumbu, sana sana ni kumbukumbu za manunuzi, ili uweze kufanyiwa makadirio sahihi ya haki na ya kweli, ni lazima uwe na kumbukumbu za manunuzi na lazima uwe na kumbukumbu za mauzo. Ndio maana yule bwana yule anaitwa Mwinyi nani? Mwinyi Mpeku hapa alikuwa anazungumzia kutumia mashine. Yeye amezungumzia upande mmoja, upande wa kupata kodi. Lakini nataka niwaambie, kazi yetu ZRA sio kukusanya kodi tu. Kazi yetu sisi sio kuua biashara. Kazi yetu sisi ni kuzijenga na kuziimarisha biashara zenu. Ndio maana tunatoa elimu. Ukinunua, kwa mfano wale ambao wako kwenye VAT, akinunua akawa na mauzo manunuzi yote na risiti, akauza akawa na risiti, kodi yetu ni tofauti ya mauzo na manunuzi, ni kidogo sana. Sasa niwaombe kuanzia leo tuweke kumbukumbu za manunuzi, tuweke na kumbukumbu za mauzo. Ikitokea kuna mtumishi wetu anakuonea, wewe njoo kwa meneja wa hapa kwanza, maana hiyo ofisi ina meneja na msaidizi. Meneja yuko wapi? Naomba uje mbele wakuone hapa, meneja wa mkoa na msaidizi wake wa mkoa. Msaidizi yuko wapi? Hawa ndio ambao wataiwakilisha ZRA. Abasi ndio meneja wa mkoa wa kikodi wa Kaskazini Pemba. Naomba unyoshe mikono kuona. Hivi amekaa kionevu onevu eh?
Hapana, mtu mstaarabu kabisa.
Taarabu sana, yuko tayari kukuza biashara. Na tunachompima, ngoja na yule pale, yule anaitwa Werema, ni msaidizi wake. Naomba unyoshe mkono kuone. Moja ya vigezo tunavyowapima ni namna gani wamekuza biashara Kaskazini Pemba, sio wameua biashara. Kama wakati tunawapa ofisi kulikuwa na biashara zilizosajiliwa ni 1000, alafu baada ya mwaka mmoja zikawa 700. Hawa hawafai kuwepo hapa, tutaleta watu wengine.
Sawa sawa,
Tunataka tukiwakabidhi biashara zilikuwa 1000 ziongezeke ziwe 1500. Ndio kazi yao wanayofanya.
safi.
Naomba mkakae. Kwa hiyo nimekuja kuwahakikishia, tumekuja kuimarisha biashara na kusaidia biashara zikue.
Tupo tayari kuwasikiliza wale ambao wana changamoto za cash flow. Mkurugenzi yupo, unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo hata kwa mwezi, ukalipa kila mwezi kidogo kidogo ili uendelee na biashara. Yule ambaye ana deni kubwa akawa na riba akawa na penalty, tuko tayari kuwapunguzia ili waendelee na biashara. Wale ambao wamewekwa kwenye kundi la ushuru wa stamp wanastahili waende VAT, tuko tayari kuwashauri waende huko. Na wale walio kwenye VAT ambao hawastahili kukaa VAT waende ushuru wa stamp, tutawarudisha waende wakawe kwenye kundi la stamp. Ndio maana ya kuweka ofisi karibu. Niwaombe masaa yote utakayofanya kazi mje hapa mpate huduma za kisasa kwenye ofisi yetu, na sisi tuko tayari kuwahudumia. Kaskazini Pemba oye!
Oye!
Walipa kodi oye!
Oye!
La mwisho niwashukuru sana wenye wamiliki wa majengo wa Kaskazini Pemba na Kusini Pemba. Niwashukuru sana. Tulikuwa na zoezi la kodi ya majengo, tulitoa elimu na masheha, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ulikuwepo, wakatusikiliza na tukawa tayari kufanya nao kazi, lakini tusingeweza kufanya kazi kama wenye majengo wasingekuwa tayari kutupa ushirikiano. Leo mpaka nazungumza tumeshasajili majengo 2100 kwa Pemba nzima, Kusini Pemba na Kaskazini Pemba.
Pemba oye!
Na haya tuliyosajili ni majengo yanayopaswa kuchangia, pengine yote tumeacha. Kuna watu wanasema hawa watu wa ZRA wanapita wanasajili kila kitu. Hapana, sisi tunasajili yale yanayostahili kuchangia, na yanayochangia ni yale majengo ya makazi ya ghorofa na majengo mengine yote ya biashara. Majengo mengine ya kawaida haya kama ya rafiki yangu Mwinyi Mpeku, yuko wapi? Naye si ana ghorofa yule? Mwinyi Mpeku hayupo. Yale kama hana ghorofa hasajiliwi na wala hachangii chochote. Naomba wale waliosema wanataka kuwa mabalozi, mkawe mabalozi wetu. Na mchango wenyewe ni kidogo sana. Nyumba ya ghorofa ni 10,000, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amesamehe majengo mengine yote yasitozwe kodi, haya ya watu wa kawaida ambayo ndio mengi sana. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais na hii kuonyesha anawajali wananchi wake, ndio maana amefanya hivyo. Naomba sasa kwa ushirikiano mliotoa, tutoe tena ushirikiano. Kipata barua za malipo tuchangie ili barabara zetu, miundombinu yetu, maji yetu yaweze kuboreshwa zaidi. Nataka niwahakikishie tena, tuko tayari kuwahudumia, tuko tayari kuwasikiliza. Tuna watumishi wenye weledi ambao wana maadili ya kutosha. Hakuna mtu ambaye tunamuomba rushwa na kutaka atupe rushwa, hakuna. Kama yupo mtu ambaye anaomba rushwa, aje moja kwa moja kwa mkurugenzi, au ndatoa simu yangu, au anakuja kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya kutoa taarifa. Kama yupo anayeonewa, na yenyewe aje moja kwa moja. Lakini watumishi wetu ni binadamu pia, na wao pia wanastahili kutoonewa. Wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuisaidia nchi, lazima tuwape ushirikiano. Na tumekuja Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuomba ushirikiano kutoka kwao. Baada ya kusema hayo, sababu ni siku ya furaha, niwashukuru sana wote kwa kuja, kwa kutusikiliza. Tunathamini sana ujio wenu na tunawapenda sana. Tulipe kodi,
Kwa maendeleo ya Zanzibar.
tulipe kodi Naomba nichukue fursa hii sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu wa bodi, Mheshimiwa Profesa Hickman, ambaye ndio anatuongoza vizuri Na yote haya ni uongozi wake kupata world class office ambayo ni kubwa na ni nzuri kuliko zote.
Kwa maendeleo ya Zanzibar.
Karibu sana, asanteni sana.
Chama cha Mapinduzi.
Kazi yangu kubwa kumkaribisha mheshimiwa rasmi, lakini kabla niseme mawili matatu. Kwanza, katika falsafa za maendeleo ya kawaida na mipango, hupangi jambo bila kuwa na matarajio. Ufunguzi wa ofisi za kodi, ofisi za mkoa za kodi za Zanzibar haufanyi bila malengo maalum, na malengo yake makubwa ni azma ya kuleta badiliko katika utendaji kazi, kwamba mamlaka ya Zanzibar iwe karibu na walipa kodi wa ngazi zote, ijenge, ikuze urafiki baina yao na walipa kodi wa ngazi zote, iwe na taratibu nzuri kabisa za kuwafikia na kuwasaidia, na kutambua vile vile changamoto zao na kuwasaidia. Na kwa utendaji wako karibu, wanaweza kubaini hitilafu kubwa katika baadhi ya mambo na wakarekebisha. Hizi hitilafu hazikusudii kuleta matatizo. Takupa mfano, unakwenda kwenye duka la mtu, anauza duka, anafanya biashara, ana polo 15 anauza, ana mlango pembeni kaufunga, kumbukumbu zake hazionyeshi, lakini kumbukumbu nyingine zinaonyesha kwamba ana mali nyingi. Ziko wapi? Ndio tufungulie huku. Ukifungua mlango kuna hala kubwa. Yeye ama ni mwagiziaji importer, au mwingine ni mtu wakati ananunua mali nyingi anaweka. Sasa kamishna mkuu alisema kumbukumbu zako haziko sahihi, tupate tabu. Sasa kuwepo kwa mamlaka ya kodi karibu na walipa kodi itasaidia kuweka kumbukumbu zao sawa na kuondolea matatizo. Hilo ndio azma kubwa. Lakini azma hiyo haishi hapo. Ina azma ya kuwasaidia walipa kodi walipe kodi kwa hiari, compliance. Wakifanya hivyo, ongezeko la kodi litakuwepo, mapato yatapatikana, na tutakuwa tumetekeleza lengo la Baraza la Wawakilishi tukusanye kiasi kadhaa kwa mwaka. Sasa lengo si hilo kukusanya tu, kukusanya pesa kuziweka ni hudi, hudi ni haramu. Fedha zile ziende kwa yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyaweka ya maendeleo. Sisi mashahidi kwa mitatu hii yalofanyika na atakayofanyika. Zile fedha ziende kule. Kwa hivyo lengo letu kubwa kabisa ni kurahisisha ulipaji kodi na ukusanyaji kodi, kupanua wigo wa kodi, kuongeza mapato, kufikia malengo yale makubwa ili manufaa yawaendee wananchi walio wengi. Maendeleo ambayo hayawafikii wananchi walio wengi, hayo maendeleo bandia. Mwaka 1992 nilifanya research fupi tu, ile barabara tulijenga ile ya Chake Micheweni. Nini manufaa barabara ile? Impact assessment ya barabara kubwa. Tukafanya assessment nyingine, tumejenga barabara, tumejenga bandari ya mkoani, ya hapana, ya ndio ya mkoani. Impact yake katika society ikoje? Kwa kila jambo linakuwa lina impact kwa mwananchi wa kawaida. Mwaka 81 mara moja kuja Pemba nilipanda viboti vya kuning'inia ning'inia. Nilipokuja mara nyingine nilipanda meli mpaka nikachuka Gandini. Yaani ni maendeleo. Sasa tunataka bandari ikuzwe zaidi. Mwaka 91 mpaka 96, 97 airport ya Pemba inatua ndege mwisho saa 12. Alipata ajali mwanangu mara mwanzo kwa kutembea Pemba. Nikaarrange ndege mpakie, na mbwa hapana, ndege iruki. Nichukue kibali kwa mkoa, usalama, nikashindwa. Akalala hospitali mkoani. Asubuhi akaletwa mpeleka Muhimbili, katwa vidole. Airport haikuwa na huduma. Mwaka 97 tukaanza, 96 tukaanza kujenga runway ya Pemba na kutengeneza ndege zinatua sasa mpaka magharibi, lakini haijatosha bado.
Kuna azma ya kufanya airport ya Pemba iwe regional hub. Maana nini? Kituo cha ndege za eneo hili kitourism, kibiashara na kimaendeleo. Sisi tutafikaje huko? Hatufiki. Hata tukikopa pesa lazima tulipe. Kwa hivyo lengo la kufungua hizi ofisi za kodi za mkoa za kodi ni kuimarisha mapato, sio mapato, ili maendeleo hayo yapatikane. Mheshimiwa mgeni rasmi, fursa hii si yangu, lakini mimi mwalimu, na mwalimu anapenda kusema. Sasa bora ni nyamaze mheshimiwa, kwa heshima zote nikukaribishe ili na wewe tupate nasaha zako, tuwe na mwelekeo mpya katika mwaka unaofuata baada ya sherehe. Mheshimiwa, karibu sana.
Chama cha Mapinduzi.
Tuendeleeni kumshukuru sana rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuzidi kutusimamia kwenye masuala mazima ya kimaendeleo. Na niwaambie wenzangu, tuzidini kumwombea dua yale malengo aliyojipangia Mheshimiwa Rais katika kipindi cha awamu yake yaweze kukamilika. Dr. Mwinyi oye! Lakini pia napenda nimshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa dhamira yake kubwa, dhamira ya dhati kabisa ya kuiendeleza taasisi yetu hii ya ZRA kwa kumruhusu ama kwa kuruhusu kubadilisha kutoka ZRB na hadi sasa tuko ZRA. Dr. Mwinyi oye! Azma hii ya Mheshimiwa Rais ni kuisaidia sana ZRA katika kutoa huduma ya ukusanyaji wa kodi ili kufikia maono yake ya kuiletea Zanzibar neema, na tunaona sasa Zanzibar yetu ni neema tupu. Mheshimiwa Rais kwa kweli yale yote aliyoahidi katika kipindi cha kampeni, na tumeona namna gani anavyoendelea kuyatekeleza kwa vitendo. Tulikuwa tukipita hapa, mimi nilikuwa nauliza mbona pana mabati hapa, lakini leo mabati haya tumeyaona yalivyo. Dr. Mwinyi oye! Lakini pia niendelee kuwapongeza sana Mamlaka ya Mapato Zanzibar kwa kuamua kwa makusudi katika mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba kuweza kutusogezea huduma hii. Kiukweli tunakushukuruni sana sana sana, na tunaendelea kuombea sana, kwa sababu wananchi wa Kaskazini Pemba walikuwa wanahangaika sana. Tulikuwa tunaona ofisi ya mkuu wa wilaya ya Wete, ofisi ya mkuu wa wilaya Micheweni, lakini pia katika ofisi yetu ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba wananchi walikuwa wanakuja na kuleta malalamiko yao, na hatimaye ZRA leo hii mmetuheshimisha mkoa wa Kaskazini Pemba, tunasema asanteni sana. Lakini pia niseme tu wananchi wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ufunguzi huu wa ofisi yetu hii ya mkoa kikodi ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba utasaidia sana katika kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali kwa walipa kodi, lakini pia itarahisisha na itaongeza ufanisi wa utendaji wa kazi wa Mamlaka ya Mapato Pemba katika mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba. ZRA oye! Tumeona hapa amekuja mfanyabiashara amepatiwa huduma hapa hapa, na leo hii tutamkabidhi leseni yake hapa hapa. Huyo ndo Dr. Mwinyi. Kule wilaya Micheweni tuna yule Kombojichwa, anasema kwamba kuna wale ambao wanasema hawayaoni yale maendeleo ama yale mazuri anayowafanya Dr. Hussein Ali Mwinyi, wamevaa miwani ya mbao. Sasa niwaambie, ile miwani ya mbao waiondoe na wajitahidi kuangaza sasa, kuyaona yale mazuri yote ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi anatufanyia. Walipa kodi wenzangu, wananchi wenzangu wa Kaskazini Pemba, tunaliona kwamba jengo letu hili ni zuri sana. Wenzangu wote waliotangulia Wamesifia na sifa ya jengo hili linastahiki. Na vile vile na watendaji, kamishna alisema hapa na alijaribu kuwainua watendaji na sote tumewaona. Jengo zuri, lakini watendaji vile vile. Kwa hiyo imani yangu kwamba na huduma ambazo tutazipata hapa katika mjengo wetu huu nao pia zitakuwa ni nzuri sana. Hongereni sana ZRA. Kiukweli niendelee kukupongeza sana ndugu yangu kamishna mkuu kwa jitihada kubwa ambazo unaendelea kuzifanya. Kwa kweli umekuwa ni chachu ya maendeleo katika kipindi hichi cha awamu ya 8 ya rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na natambua kwamba ile mipango ambayo umejipangia katika robo yetu hii ya kwanza ya 2023 kiukweli imefikia. Hongera sana. Na niendelee kusema, na hii linafahamika sana kwamba walio wengi hawapendi kulipa kodi. Walio wengi wamekuwa ni wajanja. Niwaambie wafanyabiashara, niendelee kuambia tena kwamba tuacheni ujanja. Hakuna nchi yoyote ambayo inaendelea bila ya kulipa kodi. Mimi nataka nitoe mfano hapa. Kuna kipindi nilisafiri na bahati nzuri nje ya nchi, nikaletewa bili ya chakula, ambayo katika bili ya chakula ile ilionyesha bei ya chakula nilichokula, lakini na bei ya kodi ya serikali, wakazijumlisha kwa pamoja. Kwa hiyo wenzetu ni wazalendo wa kulipa kodi katika nchi zao. Kwa nini sisi tusiwe wazalendo? Niwaombe sana wafanyabiashara na niwaambie, kwa sababu sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tumekuwa karibu sana na wafanyabiashara, lakini pia tumekuwa tunaona ule udanganyifu ambao unaendelea kufanyika. Unakuta mfanyabiashara anamiliki mali nyingi sana na hatimaye katika duka lake kaweka biashara chache tu kuonyesha kwamba yeye ni mfanyabiashara mdogo. Kumbe mfanyabiashara yule ni mfanyabiashara mkubwa, lakini anakimbia kulipa kodi. Sasa niwaambie wenzangu, tusikimbie kulipa kodi. Tunapolipa kodi ndipo maendeleo ya nchi yetu yanapopatikana. Tunaona ni juzi tu Mheshimiwa Rais alikuja Kaskazini Pemba, katika wilaya yetu hii ya Wete, amefungua hospitali ya wilaya. Zile ni pesa zenu walipa kodi. Lakini pia alifungua majengo ya wajasiriamali hapo Kifumbikai, ambapo wafanyabiashara pale watafanya biashara zao katika mazingira yaliyo bora. Zile ni kodi. Lakini kwa upande wa wilaya Micheweni alituzindulia kule stendi yetu ile ya Konde Kinoe. Yale yote ni maendeleo na yanatokana na hizi kodi ambazo sisi tunazilipa. Kwa nini tukimbie kulipa kodi? Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi oye! Hayo nimetaja machache tu ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, na niwaambie ni mengi ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kutufanyia ndani ya muda mfupi tu. Ndani ya miaka mitatu tumeona barabara zinaendelea kujengwa. Mimi kule Micheweni maeneo huru, ukija kule utapotea. Lakini si barabara tu, maji safi na salama. Mheshimiwa Rais mkoa wetu wa Kaskazini Pemba amekuwa akiuangalia kwa macho mawili kuhakikisha kwamba maendeleo katika mkoa wetu yanapatikana. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza wafanya biashara tuendelee kulipa kodi, lakini pia tuendelee kutoa risiti, na si risiti tu kama alivyosema kaka yangu Mwinyi Mpeku pale, sio risiti tu bali ni risiti za kielektroniki. Pia niendelee kuambia wananchi wote, pale tunapokwenda dukani kununua bidhaa tuhakikishe tunadai risiti.
Nilishasema awali hapa kwamba kumekuwa na ujanja, na mimi binafsi ni mdau wa risiti. Nikwambie kamishna pamoja na mwenyekiti, mtambue ile. Siku moja nilikwenda dukani, nilikwenda nikanunua kanga, bahati nzuri pea 6. Baada ya kufika pale, mfanyabiashara nikamwambia nipe risiti. Akaniangalia, nikupe risiti? Nipe risiti. Akanitolea risiti yenye kanga 3. Baadaye akatoa risiti nyingine ya kanga 3. Lakini ile risiti ya mwanzo ni ya mauzo yatokea majuzi. Nikamwambia hapana, mimi nimenunua leo, kwa hiyo unipe risiti ya leo leo. Basi tunaona namna gani wafanyabiashara wanavyokimbia ulipaji wa kodi, na wakipata wale watu ambao hawana uelewa wa kodi, basi wanaipiga serikali. Na hilo tuseme kwamba sisi tukiwa wasaidizi wa Mheshimiwa Rais hatutokuwa tayari kuona kwamba mtu anaonewa, lakini pia hatutokuwa tayari kuona mtu anaionea serikali. Dr. Mwinyi hoye! Kwa sababu leo ni siku ya furaha kubwa katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Niwaambie walipaji kodi wenzangu wote, tuitumieni ofisi yetu hii kikamilifu. Na ZRA wametuheshimisha sana. Ilikuwa tutoke hapa tukitaka leseni, tukitaka kufanya malipo mengine tuende mkoa mwingine. Leo hii huduma tumesogezewa karibu na sie. Huyo ndio Dr. Mwinyi. Baada ya hayo machache, niseme sisi viongozi ambao ni wasaidizi wa Mheshimiwa Rais katika maeneo yetu tutashirikiana bega kwa bega na ZRA kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii maeneo yote, pembe zote, kuwapa elimu ya kodi, lakini pia kuweza kufahamu umuhimu wa kulipa kodi. Niendelee kuhimiza tutoe risiti, tudai risiti kwa maendeleo ya Zanzibar. Baada ya hayo machache, niendelee kumshukuru sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kamishna mkuu pamoja na watendaji wote wa ZRA. Vile vile niendelee kumshukuru sana dada yangu Salama Mbaruku Hatibu, kwa sababu nitakuwa mwizi wa fadhila nisipomtaja mpambanaji Mama Umu Salama hoye. Umu Salama mwenyekiti amekuwa ni mpambanaji mkubwa wa kodi, na kila baada ya muda tunakaa vikao kujadili namna gani wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba wanapata elimu ya mlipa kodi, lakini na namna gani wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba wanadai risiti za kielektroniki. Kwa kweli Umu Salama ni jembe, na tunaendelea kumwombea dua Mwenyezi Mungu azidi kumpa uzima, azidi kuendelea kutuongoza wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba.
Amin, amin, amin.
Ufunguzi huu wa ofisi yetu hii ya mamlaka ya mapato ya mkoa kikodi katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, leo tarehe 11 mwezi wa 11 2023, mimi mkuu wa wilaya Micheweni nimeifungua rasmi. Asante.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Hasa Pia tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi mbalimbali kuweza kupata maoni yao juu ya uanzishwaji wa ofisi hii kwa hapa wilaya ya Wete katika mkoa huu wa Kaskazini, vile ambavyo ilivyopokea, lakini imekuja kuwasaidia kwa kiwango gani katika kuondolea adha ambazo walizokuwa wakikabiliana nazo.
Chama cha Mapinduzi,
Kwa kweli wananchi wa Pemba hasa mkoa wa Kaskazini wamefurahi mno kwa kuona njia zinazochukuliwa na Mheshimiwa Rais katika kutoa huduma kwa wananchi binafsi pamoja na wafanyabiashara. Lengo kubwa na hisi ya kufunguliwa ofisi hii ya mkoa ya ZRA ni kuongeza huduma kwa wepesi kwa wananchi na wafanyabiashara katika kurahisisha masuala yote ya mapato, kwani mapato ndiyo kitu kikubwa katika serikali kinachowezesha kuendeleza masuala ya kijamii, elimu, afya na vitu vingine. Kufunguliwa kwa ofisi hii kumesababisha ni moja katika maendeleo, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili. Nafikiri nia yake hasa kubwa ni hiyo, kurahisisha maisha ya wananchi kuwa mepesi na kila kitu. Aidha, nafikiri lengo hili leo tumefungua ya mkoa hapa, lakini nategemea Mheshimiwa Rais vile vile atakuwa na lengo la kufungua huduma kama hizi hata wilayani, kwa kuweza kuwafanya watu swala la mapato waone swala la kawaida kwao, kwani wao wakikamilisha suala la ukusanyaji wa mapato ndio unapomfanya kuwa serikali kuwa na urahisi katika kutekeleza zile azma zao za maendeleo kwa wananchi.
Kwanza nashukuru sana, kitu alichokifanya serikali ni kitu kikubwa sana kwa mkoa wa Kaskazini, kwa sababu mtu pengine anakaa Micheweni ni rahisi, ni karibu na hapa Wete, lakini alazimika kwenda Chake au Gombani kwa ufupi kutafuta huduma za ZRA. Hili ni jambo kubwa ambalo kuwa serikali imeamua kufanya hivi, kutuwekea hapa, kuturahisishia, pamoja na wafanyakazi wote wa wilaya hii na wafanya biashara kuja kuwekea ofisi kama hii kwenye mkoa na kuweza kupata huduma kirahisi, kwamba waongeze bidii wafanyakazi wa ZRA ili kuwapunguzia usumbufu wanapofika hapa kutaka huduma wananchi, sisi madereva pamoja na wafanyabiashara. Imetupa faraja kubwa na furaha kubwa, kwa sababu mfano mimi nimetakiwa nilipe leo, lakini leo kulingana na mvua kama hizi zilizopo, mfano siwezi kwenda Chake, lakini ikiwa ofisi iko hapa naweza nikaingia kwenye kibajaji tu na kuja kulipia hapa. Hili ni jambo kubwa na la kufurahisha na la kupendeza kutuwekea ofisi ya ZRA katika mkoa wetu wa Kaskazini.
Kuanza kwa tawi hili wilaya ya Wete, basi kwa kweli pamechukuliwa hatua kubwa sana sana na kuondokana na zile shida ambazo mtu atapoteza gharama za kwenda Chake au Gombani. Kwa hiyo tunashukuru sana kufunguliwa tawi hili hapa na shida zetu tukamalizia hapa hapa. Usumbufu ulikuwepo kwa sababu ni lazima uharamike. Kwa hiyo sasa hivi asilimia kwa kweli tumepungua, hilo tunashukuru. Yaani sio bodaboda tu, hata wafanyabiashara kwa maduka, wafanyabiashara ndogo ndogo, wafanyabiashara yani wote kwa pamoja. Basi kwa kweli tumefurahika na hili suala.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi.
Uwepo wa majengo haya na mengineo mengi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo pia tulipata nafasi ya kuzungumza na mwenye dhamana ya kukisemea chama kwa hapa Zanzibar, nazungumzia Comrade Mbeto, ambaye yeye anaelezea furaha yake juu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande ZRA, hasa inavyoendelea kuwarahisishia zaidi wananchi wa kuzifuata huduma katika maeneo ya mbali.
Chama cha Mapinduzi,
Katika kipindi hichi cha miaka mitatu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi madarakani, mafanikio makubwa yamepatikana baada ya kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa kodi. Maendeleo kama tulivyozungumza yametamalaki. Leo kisiwa cha Pemba kimebadilika sana. Tuna magorofa ya kila aina, tuna miundombinu ya kisasa, tuna maji safi na salama. Haya ni mafanikio ya kodi, na ndio maana tunasema lipa kodi kwa maendeleo ya taifa, na hii kazi inafanyika vizuri hapa kisiwani Pemba. Ndiyo ilani ya uchaguzi ambayo imeelekeza kupitia mamlaka hizi za kodi ihakikishe inakusanya kodi vizuri, na mwisho wa siku kodi inaleta manufaa.
Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up, CCM.
Chama cha Mapinduzi,
Natumai mtazamaji umepata nafasi ya kujionea kipindi hiki cha Kutoka Kisiwandui mwanzo hadi mwisho. Hadi kufikia hapa tuna la ziada. Taungana nasi tena kwa wakati ujao. Niwashukuru wenzangu waliofanikisha kamilika kwa kipindi hiki kiwemo Hussein Hamis pamoja na Hamis Kasu. Jina langu ni Suleiman Mohamed. Bye bye na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.
bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Wo, wo, wo. Bila Chama cha Mapinduzi nchi yetu ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Yeah.